Katika kaunti ya Nakuru kati ya chama cha Jubilee na UDA. Na nafahamishwa kwamba hivi sasa mwenyekiti wa chama cha KANU na hata pia seneta wa Baringo Gideon Moi anazungumza na wakazi wa eneo hilo. Hebu tuelekee pale moja kwa moja mtazamaji, tupate yanayojiri.
Akongen kibuisek chuno hii maikosigis bichon komie kotindoi numbers akosigis okot akwek Bas, aribe kaita, aribe kaita, kokuye kuberurok Jehova akoi betut age anyoni mono. Asante sana.
Na basi mtazamaji, kunradhi kwa hiyo tu kwa hitilafu ya mitambo, lakini nikujuza kwamba ni uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 4 mwezi Machi. Na hapo jana katika taarifa zetu za KTN leo wikendi tuliona kwamba chama cha ODM kilijitoa katika uchaguzi ule na akasema kwamba kitakuwa kinaunga mkono chama cha Jubilee ili Jubilee sasa iweze kupambana pamoja na UDA. Tutakuwa tunarudia taarifa hiyo kwa muda ambao si mrefu kuangalia ni kipi kinachojiri katika kaunti hiyo ya Nakuru. Lakini kwa sasa mtazamaji, kwingineko ni kwamba wagombea katika uchaguzi mdogo utakaofanyika eneo bunge la Matungu na Kabuchai siku ya Alhamisi leo wamefanya kampeni za dakika za mwisho mwisho kabla ya muda wa mwisho wa kufanya kampeni kukamilika hapo kesho. Na katika eneo bunge la Matungu, chama cha UDA kitaandaa mkutano katika eneo ambako kiongozi wa ODM aliendesha mkutano wa kumfanyia kampeni mgombea wa chama chake David Were, huku chama cha NC kikiandaa kampeni zake kwingineko. Hali ni kama hiyo eneo bunge la Kabuchai ambako chama cha Ford Kenya kikiongozwa na seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula akimpigia debe mgombea wa chama hicho. Na kwa sasa mtazamaji, tunajiunga na mwandishi wetu Willy Lusige. Lusige, jinsi unavyosema hatutaandika kwa mate ilhali wino upo tayari. Tetesi zishaanza kujitokeza kwamba ukosefu wa usalama unanukia, na vile vile yapo madai kwamba viongozi ama vyama vinawahonga watu kupigia kura wagombea wao. Lusige, ni kweli ama kunaendaje?
Na asante Frida, kwa manufaa ya mtazamaji wetu, ni kweli leo chama cha ODM kimesema kwamba kumekuwa na madai kwamba vile vyama vingine ambavyo ni vitatu, vyama viwili, chama cha ANC na kile chama cha UDA, kwamba wamekuwa wakipanga njama labda ya kuweza kuwakodisha wahuni kuanzisha machafuko ili kuweza kuwaingiza baridi wapiga kura kabla ya kufanyika kwa uchaguzi huo mdogo ulioratibiwa kuweza kufanyika tarehe 4 ambayo ni Alhamisi ijayo. Na akizungumza ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye pia ni gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya alisema kwamba walikuwa wameweza kuwasilisha ripoti yao kwa maafisa wa polisi kusema kwamba wanahofu huenda vyama hivyo viwili vina njama ya kuweza kuwavamia wafuasi wao, na ndiposa tungali tunasubiri kupokea taarifa ikiwa labda maafisa wa polisi wataweza kufanya uchunguzi na labda kuwatia mbaroni ama kuweza kusema labda huenda yale ni madai tu kwa sababu bado hayajaweza kuthibitishwa. Lakini kampeni ndo zimeingia awamu ya mwisho katika eneo hili la Matungu na pia eneo jirani la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma, manake imebakia siku moja tu kabla ya kukamilika kwa siku za kampeni, ambapo wataweza kuchukua mapumziko ya siku mbili kwa minajili ya siku ya Alhamisi, ambapo wapiga kura watakuwa wanafika kuweza kutumbukiza debeni labda ni nani ambaye wanataka awe mbunge katika eneo hili la Matungu na pia mbunge katika eneo jirani la Kabuchai katika kaunti jirani ya Bungoma. Kumbuka katika eneo hili la Matungu ndipo pana joto kubwa zaidi la kisiasa, manake kumekuwa na madai kwamba pia chama cha ODM kikidaiwa kuwa kimekuwa kikizunguka na kuwashawishi baadhi ya wapiga kura kuweza kuwauzia vitambulisho vyao, madai ambayo bado hayajaweza kuthibitishwa. Lakini kumekuwa na watu kadhaa ambao wameweza kukamatwa, lakini imekuwa vigumu kuweza kuthibitisha kwamba walikuwa wanaegemea mrengo upi wa chama. Manake katika eneo hili la Matungu wanasema ni mashindano baina ya farasi watatu. Chama cha ODM kina mgombea wao ambaye ni David Were, chama cha ANC kina mgombea wao ambao ni Peter Nabulindo, na chama cha UDA kina mgombea wao ambaye ni Alex Lanya. Na vyama hivyo vitatu vimekuwa vikiendeleza kampeni. Mchana tulikuwa na chama cha ODM, sasa tupo katika uga huu wa Ishirumbwe ambapo kinara wa ODM jana alikuwa na kikao hapa na maelfu ya wapiga kura. Leo chama cha ODM kimeweza kujenga kibanda hapa kuweza kuuza sera zao, na pia chama cha ANC kipo upande mwingine wa Matungu pia kikiendelea kuuza sera zao, ambapo tutakuwa tunazuru baadaye. Na hii ni hali ambayo inaonyesha kwamba kuna msukumo mkubwa sana Wa viongozi wengi kutaka kujua nani atakayeibuka kiongozi hapa, manake jana akizungumza kinara wa ODM Raila Odinga aliweka wazi kwamba ikiwa mgombea wake ataweza kuibuka mshindi katika eneo hili, basi hakuna mtu ambaye ataweza kupinga kwamba kinara wa ODM Raila Odinga angali na ushawishi mkubwa katika eneo hili la magharibi. Naye kinara wa ANC amekuwa akisisitiza kwamba wakazi wa eneo hili waweze kupigia mgombea wake kura ili kuthibitisha kwamba jamii ya Waluhya ingali imeshikana na bado ina usemi katika siasa za eneo la magharibi, hususan kwa kumrejelea Mudavadi. Lakini pia naibu wa rais William Ruto, wafuasi wake wamekuwa wakisema ikiwa mgombea huyu wa UDA ataweza kuibuka, pia wao wataweza kusisitiza kwamba wana ushawishi mkubwa, hususan naibu wa rais ataweza kusisitiza kwamba ziara zake za kila mara katika eneo la magharibi zimezaa matunda. Kwa hivyo kwa manufaa ya mtazamaji wetu, imebakia siku moja na hali ilivyo pia katika eneo la Kabuchai kule ni farasi wawili. Kuna chama cha Ford Kenya ambacho kina mgombea wao Majimbo Kalasinga ambaye amepata zile anasaidiwa sana katika kampeni zake na kinara wa ANC, wa Ford Kenya Moses Masika Wetangula, na pia kule kuna mgombea mwingine wa UDA ambaye ni Evans Kakai ambaye pia anafanya kampeni zake, lakini juma hili amekuwa na maswali mengi, manake ikidaiwa kwamba wafuasi wake waliweza kuwavamia watu na kuwakata kwa mapanga, na ni kesi ambazo zimekuwa zinafuatiliwa na maafisa wa polisi. Kwa hivyo joto la kisiasa linaendelea kupanda, lakini tunasubiri kuona leo na kesho hali itakuwaje, manake ni hizi siku mbili tu ambazo zimeweza kusalia kabla ya wapiga kura katika maeneo bunge haya mawili kuweza kupiga kura zao na kuamua labda ni nani atakuwa mbunge wao kwa mwaka mmoja unusu ambao umeweza kubakia kabla ya kufika uchaguzi wa mwaka 2022.
Naam, shukran Willy Lusige kwa taarifa hiyo kuntu. Mtazamaji, natumai kwamba umeweza kupekua mawili matatu. Ni kampeni ambazo zitakamilika hapo kesho, na kama alivyogusia mwanahabari wetu Willy Lusige, katika eneo la Matungu, ODM, NC, UDA, ni chama kipi ambacho kitaweza kuibuka mshindi? Na mtazamaji, katika eneo la Kabuchai, Ford Kenya na UDA, yote tu yatabainika tarehe 4 ambayo ni siku ya Alhamisi, ambapo mbivu na mbichi itabainika pale ambapo Wakenya wataweza kuingia katika chaguzi huo mdogo na kumchagua kiongozi wao. Tukiachana na hayo mtazamaji, ni kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameamrisha kampeni za kupigia debe mswada wa marekebisho ya katiba BBI, ambapo leo amekuwa katika kaunti ya Busia akiukosoa mrengo wa kisiasa unaoongozwa na naibu rais William Ruto kwa kile amekitaja kuwa ni kutoa ahadi hewa. Akizungumza baada ya ibada Jumapili katika kanisa la Katoliki la St Charles Lwanga, Raila amesema kuwa mswada wa marekebisho ya katiba BBI una mengi ambayo atarekebishwa kasoro zilizotolewa na utawala wa chama cha Jubilee. Akizungumza pia katika mkutano huo, gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong amesema kuwa Raila ndiye atakayekuwa mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha ODM.
Watu wa Lwanya mjambo.
Ikiwa umetengeneza chakula, nani huwa anaonja kwanza? Si wewe mwenyewe umetengeneza? Sasa Raila ndiye ameunda hii kitu ya BBI mpaka amefika inakaribia kuiva. Siku ya kuonja, nani aonje kwanza? Kwa hivyo tunasema candidate yetu ya president, and we are not negotiating, sisi watu ya Busia, na tunakuelewa itakuwa wewe Raila Odinga.
Wanasahau yale ambayo waliahidi vijana, wanarudi sasa na wanasema ndio tunataka mtu mdogo, tunataka mama mboga, ati mtu ya mkokoteni, si mtu wa wheelbarrow. Hiyo wheelbarrow unafanya naye nini hapa? Sio ni matusi, takataka. Si upuzi hiyo, si upuzi hiyo. Kwa hivyo sisi tunaambia Wakenya kwamba mkombozi wa Kenya ni BBI.
Hayo ya Raila ya kijiri, mtazamaji, baadhi ya viongozi wa chama cha Chapchap katika kaunti ya Machakos sasa wanamshutumu kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwa madai kuwa wanadai kuwa ni kuingilia kati masuala ya tume ya uchaguzi nchini IEBC. Mgombea wa kiti cha useneta kwa tiketi ya chama cha Chapchap katika uchaguzi mdogo wa Machakos Mutua Katuku amekanusha madai ya Kalonzo kwamba chama hicho kinashirikiana na tume ya IEBC kwa nia ya kuvuruga uchaguzi. Chama cha Wiper kinampigia debe aliyekuwa mke wa seneta wa zamani Johnston Muthama Bi Agnes Kavindu katika uchaguzi huo mdogo.
Tunajua mlifanya opinion poll, mlienda kila ward mkiuliza wananchi kama kura zingepigwa leo za Senate, nani angepigiwa kura, na mkapata kwamba Senator Katuku ako na zaidi ya 70%, wale wengine wakiwa chini kabisa. Ndiposa mkaanza kusema ati huu chama cha Maendeleo Chapchap kinajiandaa kuiba kura. Maendeleo Chapchap sio IEBC. Maendeleo Chapchap is one of the participants kwa hii uchaguzi.
Nilisikia juzi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na viongozi wa Wiper wakisema ya kwamba Electoral Commission imeandika watu ambao hawataki. Yeye ana ruhusa ya kusema ni nani ataandikwa. Hata mimi, hata chama cha Maendeleo Chapchap hakina uhuru wa kusema nani ataandikwa kama officer clerk wa IEBC. IEBC is an independent institution, na kwa hivyo ikiwa wako na malalamiko yoyote wapeleke huko. Sisi watu wa Maendeleo Chapchap na mimi kama Mheshimiwa Katuku sijahusika, hata sijui ni nani ameandikwa. Lakini kusema huu andika huyu usiandike huyu, inaonekana yeye alikuwa anataka watu fulani waandike ili wafanye rigging.
Baada ya taarifa hiyo, mtazamaji, naona kwamba ni dakika 13 ambazo zimekatika baada ya saa 10. Niruhusu nichukue mapumziko mafupi, usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.